Ni redio yetu ya Kikristo tunaipenda, yatujuza mengi, yatuelimisha, ya.
Kwa majina mimi ni Elder Douglas Kahende kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Family Life Church Mombasa. Niko hapa kwa niaba ya kupeana ripoti ya hichi kituo cha Sheki. Kituo cha Sheki FM kilianza mwaka wa 2004 kikiwa ni kituo cha kidunia ambacho kilijulikana kama Sheki FM, na ilipofikia mwaka wa 2012 hapo ndipo kiliweza sasa kununuliwa na kanisa la Adventista wa Sabato, na kuanzia hapo sasa kikaweza kuwa ni kituo cha kupeana matumaini katika mji wa Mombasa, kituo cha kuhubiri neno la Mungu katika mji wa Mombasa. Na kufikia kwa sasa kituo hichi cha Sheki kimeweza kufikia wengi katika jiji hili la Mombasa. Kuna wengi ambao wameweza kufikiwa, kupewa matumaini katika misiba, kupitia katika hali ngumu, kufikia neno la Mungu na hata kubatizwa. Tumeweza kubatiza zaidi ya watu 60 kupitia katika kituo hichi cha Sheki.
Naitwa Mama Kikambua aka Mama Warembo popote walipo, nikiwa eneo la Shauri yako Nyali.
Nini kikakufanya ukapenda Sheki FM Radio?
Nilipenda kwa sababu kuna wakati nilikuwa na shida ya ndoa. Sasa hiyo shida ya ndoa ndio ilifanya nikitafuta stesheni, nikaja nikavutiwa na Sheki FM. Ikanipendeza sana kupitia kwa wale mawaidha watu walikuwa wanatoa, kwa sababu najua Sheki FM inatoa mawaidha ya kupitia kwa ndoa, hata mawaidha ambayo ni ya neno la Mungu pia kunajenga, na tunasoma neno la Mungu hata kupitia kwa Sheki FM. Yaani kila kitu kiko pale, paka nyimbo, paka usiku ukitaka ulale au redio ikiwa on unalala tu. Hiyo ni Sheki FM.
Naam, tofauti ya Sheki FM na vituo vingine vya utangazaji, pengine umeona ni utofauti gani kati ya Sheki na vituo vingine hivyo?
Kusema ukweli viko tofauti sana, kwa sababu ukiangalia vituo vile vingine huwa vimechanganyika na nyimbo za dunia, lakini kupitia kwa Sheki FM huwa nasikia tu, yani kutoka asubuhi nikifungua redio yangu saa 11 mpaka jioni ni nyimbo za Mwenyezi Mungu na kila kitu kiko ndani, lakini hakuna nyimbo za dunia zimechanganyika ndani.
Asante sana. Ushauri gani utatoa kwa wale ambao ni wapendwa kusikia, ama ushauri gani utatoa kwa wale ambao ni wapenzi wa redio?
Sasa kile nataka kuwashauri ya kwamba unajua pale Sheki FM mali hiyo katika studio kuna vipindi vingi, unaweza kuwa umevunjika moyo, unaweza kuwa yani una amani katika maisha yako, ama una shida katika ndoa, una shida kila kuchao, lakini unaposikiza hii redio Sheki FM unasikia unainuka kiroho, unasikia hata neno la Mungu kama hujui kusoma, unasoma neno la Mungu, unasaidika ni kupitia hata kwa ushauri. Kama una shida katika nyumba yako ama katika ndoa, unasaidika pia kwa ushauri. Hiyo ndio mimi naweza kusema kwamba hiyo Sheki FM tunavuma na kusikika kwa sababu ya hiyo.
Jina langu naitwa Hope Mwandaza, jina la ushabiki najulikana kama Auntie Hope. Radio ambayo napenda kusikiliza sana, hiyo kwa kama 24/7 ni Sheki FM. Na kitu kilichonivutia sana katika hiki kituo ni kwamba nyimbo kutokea asubuhi mpaka jioni utazipata. Kitu cha kwanza ambacho kimenifaidisha ndani ya maisha yangu ni kwamba nimekuwa kiroho. Kama nilikuwako katika percentage ya chini, sasa hii ninajiona nimevuta hatua mbele kumjua huyu Yesu, na katika kazi ya Mungu pia nimejiona nimesonga mbele, sio kama vile nilivyokuwa. Pengine wakati ule kabla sijasikiza hiki kituo nilikuwako sijulikani na nilikuwako pengine siwezi soma Biblia kila siku, lakini saa hii imenipatia hatua mbele ambapo naweza kuomba kila siku, nikasoma Biblia karibu kila siku na nikaongea karibu kila siku hewani nikasikia.
Ushauri upi utautoa kwa wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kusikiliza Sheki FM 106.6?
Ushauri ambao ningewapatia ya kwamba katika kituo cha Sheki tumepata kusaidika kiroho na tumepata kusaidika kifamilia, kwa sababu tumepata kugundua katika familia ndoa nyingi zimevunjika, watu wameshika njia tofauti tofauti, na pengine kulikuwa hakuna ushirikiano mzuri katika ndoa. Tunapata ndoa zinakuwa na uelewano mzuri, Zinarudi pamoja. Ikiwa mtu alikuwa amevunjika moyo, mtu anapata kuinuliwa tena na anajisikia kwamba anaweza kuendelea na safari. Iwapo kama alikuwa ameanguka katika neno la Mungu, anajikuta kwamba lile neno limepata kumsaidia, kwa sababu katika hiki kituo kunayo maombi, kunalo neno kila siku tunahubiriwa, ambapo limepata kuinua wengi.
Kwa jina mimi naitwa Beatrice Achieng. Kwa mtaa wa Nyali, shauri yako
Umesikiza Sheki FM wakati moja?
tena sana.
Nini kinakuvutia na redio Sheki FM?
Hii Sheki FM naipenda kwa sababu ya pia kuna neno la Mwenyezi Mungu sana sana, hiyo ndio huwa wale ambao hawajasikia Sheki FM, mimi nawatumania wasikize Sheki FM, kuna mambo mazuri. Mwanzo kutoka ile mambo ya Mwenyezi Mungu, pia mambo ni mazuri sana. Hiyo message ambayo inatokaga pale huwa ni nzuri, na mimi kwa napendelea sana.
Kwa majina naitwa Sara Kideka.
Naam, umewahi kusikiliza Sheki FM radio?
Na
Je, redio hii imekusaidia vipi?
Sheki huwa inanisaidia maana ina vipindi vingi vya Mungu. Naweza kusikiza kama nyimbo ya Mungu ukasikia ikanijenga. Wale wasikizi Sheki FM ama wengine wanasikiza vipindi vingine tofauti, wote waje Sheki FM. Kuna kujengwa kwa neno la Mungu za kwa mambo mbalimbali.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Asante.
Tuanze tena. Ni kipindi gani ambacho unakipenda?
Ama bembea msikilize.
Kipindi gani?
Ya shairi za watoto, nyimbo, hadithi, ushauri,
Penda watoto.
Asante. Unakuwa katika mtaa gani?
shauri yako.
Shauri yako.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi majina yangu kamili naitwa Emma Kinyi, najulikana kwa jina Emma wa Mlale. Kusikiza Radio Sheki. Huko mwanzo sikuwa nasikiza radio, lakini nilipopata Radio Sheki nikaanza kuisikiza sana kabisa.
Kwa nini unapenda kusikiliza Radio Sheki?
Kwa sababu imenielimisha, imenitoa mbali. Kutokea naweza kusikiza, nimeona mabadiliko, nimeona nimekuwa nzuri na nimeona inanipendeza zaidi kwa nyimbo, kwa watangazaji wote wana upendo, wanaleta vipindi vizuri vizuri na tunafurahia. Hapo kuna elimisho vizuri, hata wakiuliza maswali kwa shida wote wanaowasumbua watapata, maanake tumeletwa mpaka daktari hapo, umeletwa mpaka wale wa kutuelimisha sisi kama vijana, hata wale wenye katika ndoa. Sasa tuendelee kusikiza Radio Sheki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Kemto
Kutoka mtaa gani?
kutoka Congo City.
Congo City.
Sheki FM inanifariji kupitia nyimbo, mahubiri na hata hivyo kuna watangazaji kama wale daktari anaweza kuniadvise nikafanya kitu kikanisaidia. Kuna kipindi cha Pambazuka ambacho kinaletwa na George Tufa na mwenzake Uncle Francis.
Naam.
Alafu baadaye kuna Alex na Bomba Breakfast zinanitia moyo sana.
Na utawaambiaje hawa wasikilizaji wapya ambao wanajiandaa kusikiliza Sheki FM 106.6?
Wafanye harahara, watune redio zao tu, hata si kitu wanafanya ni kutune redio na kuanza kusikiliza 106.6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani mtumishi?
Naitwa Lucas Leletito, ukipenda ni Masai wa Sheki.
Unatoka mtaa gani?
Nimetoka mtaa wa Maweni, ukipenda ni mtaa wa Congo City.
Ni redio gani ambayo huwa nakubamba sana?
Redio ambayo inanibamba ni Sheki, Sheki FM ndio imenibamba sana.
Kwa nini Sheki FM nakubamba sana?
Sheki inanibamba kwa sababu Sheki nyimbo ambayo zinaendelea pale ndani ni nyimbo za Injili. Yaani ni gospel tu, hakuna nyimbo zingine ambayo ya dunia tu wanaweza changanya pale.
Ni kipindi gani ambacho huwa unapenda kusikiliza Sheki FM?
Hizo vipindi vyote vimenibariki mimi. Mwanzo ni hii kipindi ya Ijumaa ambayo mtumishi wa Mungu anakuanga pale. Imenijenga kwa sababu napata fursa ya kuuliza maswali na najibiwa pale. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu hiyo kipindi imenijenga. Kuna mambo mengi nimejua pale kwa kupitia ile huduma ya pale.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Asifiwe sana. Habari ya wewe?
Salama sana. Unaitwa nani?
Mimi ni Morris wa Congo City, ambao naishi mtaa wa Congo City. Station sana ambao napenda katika roho yangu, Station ya Sheki FM ambao inanijenga kiroho.
Sheki FM.
Sheki FM.
Ni kitengo gani ambacho kilikufanya mpaka ukapenda sana kusikiliza Sheki FM 106.6?
Kitu ya kwanza ni mahubiri ambayo yako pale yanajenga sana. Ya pili ni vipindi ambavyo vinaendelea, mahojiano na ushauri wingi sana ndani ya hiyo redio. Ndio nilipenda sana, ni sikutaka hata kutoa kusikiza station nyingine.
Bwana Morris, ni kipindi gani ambacho huwa unapenda sana ambacho kusikiliza kinakufariji?
Yes. Kipindi ya kwanza cha mtumishi huwa anakuwa Wamukota ambao anatuwekea nyimbo za enzi za kale.
Wamkota. Enzi zetu.
Enzi zetu, yani zinanijenga sana. Kuna nyimbo ambayo sasa hivi kunakumbusha mambo ya kale, yani nzuri sana. Hii ndio kipindi sana sana naipenda kusikiza siku ya Jumamosi.
Na unawaambiaje hawa wasikilizaji wapya wa Sheki FM?
Wasikilizaji, kuna wengine wameingia wapi ambao wanategea tegea, mwingine kidogo anatoa tena anaregesha. Naambia asiondoe, kwa sababu kuna mazuri pale, kuna mengi ambayo yanakufundisha katika ndoa yako, katika familia yako, katika jamii yako, mengi mazuri. Wasijiondoe jamani, wasikize Sheki FM, inajenga kiroho.
Naitwa Alice Akoth, kwa jina la ushabiki ni Alice wa Congo City, mtaa wa Kongowea.
Ni redio gani ambayo unapenda kusikiliza?
Napenda kusikiliza Sheki FM 106.6, twavuma twasikika.
Ni kwa nini huwa unapenda kusikiliza Sheki FM?
Napenda kwa sababu iko na nyimbo za kutukuza na mahubiri za kujenga. Kwa hivyo naipenda maanake nyimbo zake inanibamba sana na inanifariji.
Ni kipindi gani ambacho huwa kinakubariki?
Kipindi cha
Chochote kile cha
Ijumaa cha Elda Nyamau na Elda Kahindi.
Na ungependa kuambiaje hawa wasikilizaji wapya wa Sheki FM?
Nawaambia wakuje tuungane, tusikize Radio Sheki na itatufariji na itatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni na sote tuende.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, asifiwe Masihi.
Unaitwa nani, majina yako kamili?
Majina naitwa Thomas Ondimu
Kutoka mtaa gani?
kutoka mtaa wa Congo City ndani ya Congo Air.
Redio gani ambayo unapenda kusikiliza?
Napenda kusikiza radio ya Sheki FM 106.6, Twavuma Twasikika.
Kitu gani ambacho kilikufurahisha katika redio hiyo Sheki FM?
Kitu ambacho kilinifurahisha katika Sheki FM ni vipindi vyao ambavyo vilipangwa na vikapangika.
Na unawaambiaje hawa wasikilizaji wapya wa Sheki FM?
Ni kwamba waweze kuingia katika Sheki FM kwa sababu ndani ya Sheki FM kuna vipindi vizuri, kuna vipindi kama vya enzi zetu ambayo tunaletewa na ndugu Wamukota, alafu kuna maisha mchongoma ambacho ni kipindi kizuri sana kinachofundisha kuhusu familia.
Jason Wamukota, meneja wa Sheki FM. Kwanza kabisa Sheki FM ninahakikisha kwamba tumeboresha matangazo yetu kuhakikisha kwamba tunapeperusha matangazo tukifikia ndugu zetu walioko Malindi, Mbele, hata tuende mpaka Tana River, Lamu. Kwa sababu gani? Na tufanya hivyo ili redio iweze kupata uungwaji mkono wa wasikilizaji wengi na pia iweze kuwa na nguvu.
Asante sana.
Changamoto ni nyingi. Kwanza ni redio ambayo ni ya kidini, gospel. Wajua kuwa gospel katika mji ambao ni wa Mombasani ni jambo ambalo lina changamoto. Lakini hata hivyo changamoto hizo ingawa zipo, tumehakikisha kwamba hatusalii katika hali ya kuangalia changamoto hizo, bali tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi hata kama kuna changamoto. Kama nilivyotangulia kusema kimbele, tushapanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na mnara maeneo ya Mamburui. Mnara huu utatusaidia kutangaza na kupeperusha matangazo yaweze kufika mpaka sehemu zile za Tana River na upande ule mwingine pia Lamu tuweze kupatikana. Vile vile sehemu zile za Vuria pia tuna mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba tunaboresha minara huko ili matangazo yafike kuanzia Taita nzima mpaka sehemu zile za Mtito Andei.
Asante sana Bwana Jason Wamukota, meneja wa Sheki FM. Tunashukuru sana.
Wasikilizaji wote wa Shake FM wazidi kuendelea kusikiza Shake FM 106.6 Mombasa.
Shake FM ni redio yetu ya Kikristo, tunaipenda. Yatujuza mengi, yatuelimisha,